Uasin Gishu.
Na kamati ambayo inaangazia masuala ya afya katika bunge la kaunti ya Nakuru hii leo imewahoji maafisa ambao wanasimamia afya katika kaunti hiyo. Vilevile, msimamizi wa bodi ya kuajiri wafanyakazi wa umma katika kaunti hiyo Charles Mwai amehojiwa kuhusiana na masuala ibuka katika kuajiri wahudumu wapya wa afya bila kutangaza nafasi hizo. Mwai ameeleza kwamba kusitishwa kwa mikataba ya wahudumu 538 katika idara ya afya kuliafikiwa baada ya kugunduliwa kuwa wengine wao hawakuwa wamehitimu kushikilia nyadhifa hizo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge hilo Njuguna Mwaura ameelezea kwamba ipo haja ya kubadilisha mikataba iliyoko ili kuhakikisha kwamba wahudumu hao wanapata malipo bora kulingana na kazi ambazo wanafanya.
So when we put you on a 3 months contract, it's a 3 months contract or a 6 months contract. And then after that contract, we get an appraisal on your performance, and we have either to give you another chance, maybe for another one contract, depending on how you performed, or the contract can expire. So in this current situation, for sure, because there are also new changes, always contracts have been there, and we have been starting contracts and ending contracts.
The contract is the way to go, including ourselves, we are on contracts. But what we are requesting the county to do is to improve the package so that whoever who is working on the contract, if you are going to be given a long-term contract, like ours of 5 years, there can be capacity building, whereby this person can be given actually even the study leaves, they can be paid well, they can be given a proper insurance cover so that they can feel comfortable when working at our county.
What policy was the board using while hiring, na wakatujibu hiyo maswali na what the department is also doing. Na tumesema ya kwamba watu wakipewa kazi na governor, kwa sababu governor na through the assembly watu walipewa kazi wakawa vetted. So sisi tunasema ya kwamba mtu akipewa kazi afanye kazi ambayo amepewa.
Hospitali ya umma ya Naivasha Level 4 inakadiriwa kupoteza watoto wachanga 20.